Mazungumzo yetu kuna mambo ambayo tumekubaliana, na jambo kubwa la kwanza, kumekuwa kuna matukio yanatokea kwenye mikoa yetu ya Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Ruvuma, hii mikoa ambayo inapakana na Malawi, na matukio mengi ni haya ambayo yanatokana na haya mauaji yanatokana na ushirikina. Kwa hiyo kumekuwa na watu ambao wakifanya mauaji hapa Mbeya au wakifanya Songwe wanakimbilia Malawi. Kwa hiyo tumekubaliana kikubwa tuongeze ushirikiano katika suala kubwa la kutafuta taarifa na kuwatafuta wahusika, ili mtu anapofanya matukio hapa kwetu, hapa Mbeya au kumpakani, asifikiri kwamba akienda Malawi atakuwa salama. Lakini pia tumeona kumekuwa na wizi wa pikipiki. Pikipiki nyingi zimekuwa zikiibwa Mbeya kwenye mikoa hii, zinapelekwa Malawi na nyingine zinaibwa kutoka Malawi zinaletwa kwenye mikoa ya kwetu. Kwa hiyo nayo tumekubaliana mambo ya msingi kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa wizi wa pikipiki kutoka huko kwenda Malawi au kutoka Malawi kuja huku kwetu. Kwa kweli kikao chetu kimekwenda vizuri, tumekubaliana mambo ya kufanya na tumeacha wataalamu wetu wanaweka mipango mikakati mizuri ili kufanya operesheni za pamoja ili kuhakikisha kwamba mali zote zilizoibiwa zilizokwenda Malawi kutoka kwenye nchi yetu ziweze kurudishwa kwa mujibu wa sheria, na watuhumiwa wote ambao wamekimbilia Malawi waweze kurudishwa kwa njia za kimahakama na kwa utaratibu wa kisheria. Lakini pia wale waliofanya matukio huku kwetu na kukimbilia waliofanya matukio Malawi na kukimbilia huku, sheria ichukue mkondo wake tuweze kuwarudisha Malawi. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana hayo na ndugu yangu, na vikao hivi vitaendelea, operation za pamoja zitaendelea kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi mbili zinakuwa salama. Lakini nitoe wito wale ambao walikuwa nafikiri ukifanya uhalifu Tanzania ukienda Malawi utakuwa salama, niwahakikishie kwamba hakutakuwa na usalama wote. Jambo la msingi ni kuacha uhalifu. Uhalifu haulipi. Ukifanya uhalifu Malawi tutakukamata. Ukifanya uhalifu Tanzania tutakukamata, kwa sababu sisi tunashirikiana kwa kiasi kikubwa.
The people of Malawi and the people of Tanzania, we are one, and our problems are almost the same. The challenges we are facing are almost the same. And therefore, we thought it would be important for me and my brother to come here and meet and see how best we can solve the problems that Malawi is facing in terms of crime, that Tanzania is facing in terms of crime. More particularly, crime problems that are crossing the border. What we are saying is that as the two brothers and the two police organizations, days are gone when a criminal is going to steal a motorcycle or a motor vehicle from this side and go and sell it in Malawi and thinking that he's going to hide in Malawi. We are going to arrest him and make sure that he's handed here in Tanzania. Similarly, gone are days for a criminal to hide here. He steals something in Malawi and come thinking that he would hide. We have agreed to cooperate. We have agreed to share intelligence so that we must deal with issues to do with theft of motor vehicle, theft of motorcycles. Then there is a general smuggling of goods. Goods are being smuggled from Malawi into Tanzania. Goods are being smuggled from Malawi into, sorry, from Tanzania into Malawi. We have also agreed that from today moving forward, we need to share notes. We need to identify the syndicates that are responsible for this smuggling of goods and then deal with them decisively moving forward. We have empowered our regional commanders that from today, they should be able to cooperate so that they are speaking to each other, they are agreeing to each other in terms of how best they can deal with issues of cross-border crimes and some other criminality that is happening between the border. So for us, as the two generals, we take this as a milestone. It is the first of its kind. I know previously we used to talk to each other, we used to speak to each other, but from today we are opening a new chapter. To us, it's a milestone to such an extent that moving forward, people should expect that the border between Malawi and Tanzania is going to be sealed through joint operations and quite a number of other things in terms of capacity building. People may be aware that within the region, SADC region, we are grappling with the issue of terrorism. It started from Tanzania, but the beauty about it, Tanzania was able to deal with it. It has gone down to Mozambique. It's currently in Mozambique, but much as we are saying it's in Mozambique, it's all over within the SADC region. We have also agreed to share experiences, to share notes, and even send our officers into Tanzania to learn from Tanzania in terms of how we can fight terrorism within this region. We believe that the problem for Tanzania is also the problem for Malawi. What we have also been made aware Is that Tanzania hosts the Center for Excellence in as far as the fight of terrorism is concerned. So as Malawi, once we go back, we'll be sending our officers to learn from Tanzania in terms of how we can deal with the problem of fighting terrorism within this region. So me and my team and my delegation, we find this meeting today a very important meeting that will help to deal with criminality that crosses the borders, but beyond crossing the borders, and help the SADC region as a whole.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.